Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ikhwatal a'izza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama darasa yetu namna inavyokwenda baada ya tafsir, huwa ni kipindi cha pili na leo ni khairul hadi. Katika kipindi chetu cha kwanza leo inshallah tumependa katika hii aya ya saum na sisi pia tuzungumzie, kwa sababu tuko mwanzo wa shahru saum, walakin tutakumbushana katika sehemu ya mwisho katika aya hii la'allakum tattaqun. Suala litakuja, je, malengo ya saum ni at-taqwa? Japokuwa kuna mengi Mwenyezi Mungu ameandalia ndani ya saum, lakini kubwa ni at-taqwa. Na Mwenyezi Mungu hufaradhisha mambo mbalimbali na akaeleza sababu ni kadhaa, mengine haelezi, lakini kwenye saum kwa hikma yake Mwenyezi Mungu ameeleza lengo la saum ni at-taqwa. Swali litakuja, je, katika kufunga kwetu sisi tumejiandalia kuwa ni wachaji Mungu katika somo yetu? Je, katika hii somo yetu ambayo kwamba tuliowekewa ya Ramadhani, je, tumejiandalia au tumeifuata ile mikakati ambayo kwamba tutafika katika takwa, au ni kipindi tu hiki 9 20 30 kisha kitamalizika, kutavaliwa nguo, mambo yameshamalizika? Kitu kama hiki tunataka tujiulize, kwa sababu ndio lengo kubwa la saumu. Na bila kuwa na istiadadi katika mambo yoyote, bila kujiandalia mambo kabla ya kuyafanya, hayaendi mambo. Jambo lolote, si saumu, si swala, si chochote, kabla ya kufanya lazima kwanza liangaliwe, liandaliwe jambo lenyewe, au halitofanyika. Tuende mfano mmoja pengine, kisha ndiyo tuiangalie takwa kwa ufupi. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akitueleza masala ya jihad. Jihadi ni kujitetea, jihadi ni kuondoa dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Wa a'iddu lahum, hatukuambiwa sisi twadhulumiwa, sisi twaonewa, sisi twakusomesha Uislamu, ingieni tu mkapigane. La, sio Mwenyezi Mungu aliposema. Hata ndio utaona aya wahajuruhum hajran jamila katika mujtamai wa Maka. Hizi ni mambo ya Madina. Sasa wa a'iddu lahum mastata'tum, kujiandalia kabla ya kuingia kwenye uwanja, kujiandalia na takwa kabla ya kuingia kwenye saumu, kujiandalia. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba kabla ya kuingia kwenye mambo lazima kupatikane istidad. Wa a'iddu lahum mastata'tum. Na aya hii utaiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza wakati wa Ghazwati Badri. Na Ghazwatul Badri ilikuwa hakuna istidadi iliyokamilika, kwa sababu ilikuwa si kwenda vitipita, ni kwenda kuvamia msafara. Mwenyezi Mungu kwa hekima yake akaleta ushindi, Lakini hapa Mwenyezi Mungu alipotuambia wa a'iddu lahum, ni Mwenyezi Mungu atutanabahisha akituambia mambo hata ikiwa yatafaulu, lakini sio mpango wake Mwenyezi Mungu. Mpango wake Mwenyezi Mungu alioweka mambo ufaulu kwa istidad. Hebu mtu aketi bila ya kwenda kutoa shangie katil mtihani ya faulu, haiwezekani. Mungu fanya takalo, lakini sio mipangilio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwenye Ghazwat Badr ilikuwa akitunabaisha hivyo, Mungu akawaleta malaika akapata ushindi, lakini la jueni wa aiddu. Kwa hivyo huu ndio mpango wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi katika kujiandalia hiyo takwa, lazima tujiandalie kuipata takwa. Lazima tujiandalie katika mambo yetu mbalimbali ikiwa tunataka kufaulu. Ikiwa nataka nyumba yangu ifaulu, nyumba ya Kiislamu, lazima nijiandalie kama namna anavyoandaliwa mume na mke, ndio ikajengwa nyumba. Pia ile nyumba lazima iandaliwe, ile itapelekwa Kiuislamu, itafaulu. Mujtamai, skuli, madrasa, msikiti, kila kitu lazima kuwe na istidad ya kile kitu, mpaka tena na Mwenyezi Mungu atie taufiki yake, mambo yende kwa njia mzuri. Andalio letu katika takwa, katika hizi siku ambazo kwamba ni ayyaman maadudat. Maadudat ni khalail. Mpaka Mwenyezi Mungu aliposema ayyaman maadudat ni kwa kuwa ni siku chache. Kama si chache, Mwenyezi Mungu angesema ayyaman maadudat. Saumu ni hii ambayo kwamba tuanza sasa. Saumu ni ibadatun qadima, umma mbalimbali kama Mwenyezi Mungu alivyotueleza, kama kutiba ala alladhina min qablikum, wakazitupa saumu wakaziharibu. Leo tumepewa sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saumu, na huku tuambiwa la'allakum tattaqun. Taqwa ni kitu gani? Taqwa ni kitu gani? Wanazuoni wameieleza taqwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona kwenye hadithi mbalimbali, lakini hadithi moja tu ambayo kwamba iliyopokewa na al-Imamu An-Nasai lakini Al-Baihaqi ambayo kwamba ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujiandalia na mwezi wa Ramadhani alikuwa akituambia atakum Ramadhan. Kabla ya Ramadhani Mtume atakum Ramadhan. Ni kama kule nyumbani mtu amemwambia mke wake kuna wageni karibuni, kuna wageni karibuni. Akishasema lugha kama hii wakushafahamika sasa lazima kuandaliwe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia atakum Ramadhan, Ramadhani iko milangoni ya wajia, kisha akaisifu. Yote ni kututia hamasa tuipokee, tuishike, tupate matunda yake. Akaueleza mwezi wa baraka, umefaradhiwa kuswali, hufungwa mashaitani, pepo ni kadhaa, watahura moto. Mtume akawa atutia shauki. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa makusudio yake ni tujiandalie na kuubeba vizuri mwezi huu wa Ramadhani usiponyoke. Katika kujiandalia na takwa, lazima tuijue takwa. Huwezi kukithamini kitu ikiwa hukijui. Kama leo watu wote wako mbioni ya pesa, wajua thamani za pesa. Kwa hivyo kujiandalia ili tuipate takwa, wanazuoni wameeleza takwa kwa taarifi mbalimbali, lakini tuishike ya Sayyidina Ali karramallahu wajha, ambayo kwamba ni maelezo maarufu sana, akieleza takwa ni kitu gani. Alipoulizwa Sayyidina Ali radhiallahu anhu karramallahu wajha an maana taqwa, taqwa ni kitu gani? Akasema ni alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil Walqanaatu bilqalil walistidadu liyaumi rahil. Hii ndio taqwa. Taqwa ni alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kumkurubia kwa anayotaka, ukiepuka makatazo. Wal amalu bitanzil, tuyafuate mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walqanaatu bilqalil, tuwe na qanaa na kutosheka kile alichotugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutobabaika, tutaishi kwa raha mustarehe ikiwa tuna sifa ya nini? Alqanaa. Kajua hii ndio Mwenyezi Mungu ameniandikia, nimekwenda mbio, lakini hii ndio Mwenyezi Mungu alioniandikia riziki yangu. Kisha wal istidad liyawmi rahil. Hata hapa katika masala istidadi ya kupata takwa, hata basi Sayyidina Ali tuambia wal istidadu liyawmi rahil. Hata siku ya kuondoka ulimwenguni lazima tujiandalie, ikiwa tunataka kuondoka ulimwenguni kwa njia nzuri, ikiwa tunataka kuondoka huko mbeleni tupate mustakbali nzuri, lazima kuwa na istidad ya kufuata maamrisho na kuepuka makatazo. Kwa hivyo wakati kumepatikana takwa, ndiyo sasa huwa kumepatikana matunda makubwa sana kwa mwanadamu, huwa kumepatikana kitu kikubwa sana kwa huyu mwanadamu, kwa sababu takwa ndiyo mafungamano makubwa baina ya sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu tunapokuwa tumejipamba, hata ile aya ya hii ambayo kwamba tumeisoma, la'allakum tattaqun, ili muepuke maasia. Ukienda An-Nasafi amekwambia ndiyo tafsiri, lakini na tafsiri nyingine ili muwe ni katika kundi la wachaji Mungu. Hii pia ni tafsiri la'allakum tattaqun. An-Nasafi kwenye tafsiri ya kueleza hivi kitu kama hiki. Kwa hivyo takwa ni mafungamano makubwa baina sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio utaona ndani ya Ramadhani somo ikifungwa kisawasawa, ndio utaona ile takwa inapotoa matunda. Tumalizie, tumwangalie huyu mwanadamu namna alivyo na takwa ikipatikana kwa huyu mwanadamu. Mwanadamu amejengeka na vitu vitatu. Mwanadamu amejengeka na vitu vitatu, ni jismun na aqlun na ruh. Mwanadamu ana vitu vitatu. Mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana akili, mwanadamu ana na roho. Mwili ni huo ambao kwamba leo mbio zetu zote twenda mbio kwa sababu ya mwili. Leo mbio zetu zote twenda mbio kwa sababu aljismu ghidhauhu at-ta'amu washarab. Mwili chakula chake ni chakula na kinywaji. Ndio mwili ukipata chakula, ukipata kinywaji, mwili utakuwa watembea, utaweza kwenda huku na huku. Na ndio mtu anapokosa chakula na kinywaji akawa tena ameanguka. Hata mnyama pia, simba ni shujaa sana, lakini akiwa amekuwa hakupata nyama siku zimekuwa nyingi, hata utamshika na mkono. Tulishuhudia wakati wa ukame twiga ambao kwamba ni mkubwa aanguka, vijana wakimtezea katika mapori ya desert. Kwa hivyo jismun, mwili chakula chake ni chakula na kinywaji. Sehemu ya pili ni al-aqlu. Mwanadamu amejengeka na akili. Akili ghidhauhu ni al-ilmu wal ma'rifa. Akili chakula chake ni elimu na maarifa. Mwanadamu aweza kuwa na akili kali, lakini akili kama ile ikiwa haikupata elimu, haikupata maarifa, akili yake itasikitikiwa. Nikasikia katika mujtama au kijana alikuwa na akili kali, lakini hakusoma. Huyu kijana aliinukia, alikuwa ni sharp kweli kweli, Hakupata maarifa yoyote, amemalizika vipi? Tukimwangalia kwa kazi ya chini sana. Lau akili yake ilipata maarifa, ilipata elimu, ingalikuwa ni mtu mkubwa katika mujtamaa, tungalisaidika sana. Ndio hii akili lazima ipate elimu, ndiyo chakula chake. Kikipata chakula cha elimu, ndio sasa itatoa matunda mbalimbali. Utasikia huyu ni profesa, huyu ni kadhaa, huyu umeuza ndege, huyu umefanya kadhaa. Kwa hivyo kitu cha pili ambacho kimejengeka na mwanadamu ni al-aqlu, na chakula chake ni elimu na maarifa. Ndio hizi akili ambazo Mwenyezi Mungu ametupa kwa kiasi chetu zisidhulumiwe, zipelekwe katika chakula chake, zipate elimu, zipate maarifa, zipate vitu mbalimbali. Waruh, na roho ambapo kwamba hapa ndipo mahali tunapopataka katika maudhui yetu. Roho ghidhauha ni al-iman wa taqwa. Hizi roho zetu, na ndio mara zote Mtume akawahusiria, hasirii kwenye mwili Mtume. Mwenyezi Mungu angalie miwili viwili, la angaliwa moyo, hizi roho yetu ambapo kwamba ghidhauha ni al-iman wa taqwa. Roho chakula chake ni kupata imani na kupata takwa. Ndio roho ikiwa imepata imani, roho imepata takwa, ndio utaiona namna inavyotoa matunda yake mazuri. Ndio ndani ya Ramadhani tunapofunga kisawasawa, ndio utaona sasa zile roho zetu namna zilivyo. Ndio utaona siku zote tuna viwiliwili, tuna akili, tuna kadha, lakini somo ilipokuwa ni chombo cha kuitengeneza hii roho, ndio utaona ndani ya Ramadhani na viko vitu vinginezo, ndio utaona ndani ya Ramadhani namna ya mambo namna yanavyobadilika, kwa sababu roho imepata chakula chake ambapo kwamba ni saumu ya kisawasawa. Ndio utaiona misikiti imejaa, mara imekuwa haitoshi tena, kwa sababu tunapofunga pale mpaka tena msikiti mbwa kuongezwa, mbwa kuongezwa kutoka Ramadhani hakuna mtu tena. Au baada ya 11 sasa imekuwa tena zimekuwa zile kufunga imekuwa ni kimatata matata, misikiti mbwa hakuna mtu tena. Lakini lao ingelikuwa saumu zikisawa sawa, saumu hujenga roho, wa roho imepata chakula chake, ndio utaona ile matunda namna yalivyo katika mwezi wa Ramadhani na wakati mwingineo. Kwa hivyo malengo ya saumu ni at-taqwa, na taqwa kama tulivyoeleza, tukaeleza roho chakula chake ni imani na at-taqwa. Kwa hivyo saumu zetu tuzipambe mpaka kupatikane takwa, uchaji Mungu, ili kupatikane matunda. Kwa hivyo lazima tuwe na istidadi katika mambo mbalimbali ili tuweze kufaulu katika saumu yetu. Tujiandalie kisawasawa, tupate takwa, kupatikane ile matunda ya kufunga. Katika mambo mbalimbali tuwe na istidad katika kujiandalia kisawasawa, na kuandalia ni kufuata zile subul, zile ndia ambazo kwamba za kutufikisha. Kama hapa tukifunga kisawasawa tutapata takwa, hapa tukijitahidi tutakwenda hivi, hapa ni kusoma tutafanya hivi, hapa ni kukesha tutafanya tahajjud. Zote hizi ni istidad, lazima zipatikane, ndio yatapatikana mambo. Bila istidad hakupatikani mambo. Si profesa, si nani, si nani, kulipatikana istidad. Ndio utasoma wewe wanazuoni mbalimbali ambao kwamba wakisifika utaambiwa huyu miaka 7 kina Imam Nawawi akilala kwa kukaa. Ni istidadi zile alijiandalia. Uangalie wengine, uangalie wengine. Man talaba al-ula sahira al-layali yakhusu al-ba'ra man kwa hivyo zote ni istidadi ambazo kwamba zitatufikisha.
Yani katika takwa, ni katika elimu, ni katika mengineo. Tukijitahidi tena tukazifuata zile asbab tutafika. Kwa hivyo leo katika maudhui yetu ilikuwa ni la'allakum tattaqun, tufunge kisawasawa ili tuingie kundi la almuttaqun, ambao kwamba wenye kumcha Mungu hawa wana mafungamano makubwa na Mwenyezi Mungu, na wakati tuna mafungamano makubwa na Mwenyezi Mungu tutakuwa ni alfaizuna fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Magonjwa Mwenyezi Mungu awape dawa, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge kwa faida, waliotoka wengi ambao kwamba ni ghuraba wakwenda kufanya makazi warudi majini mwao salimina ghanimin. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa rizqan halalan wasi'a wa shifaa'an min kulli da. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. اغفر لنا ولجميع أمة سيد المرسلين. اللهم انصر واحفظ إخواننا المستضعفين في غزة وفي كل مكان. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. صلى اللهم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف لم يخف فيها الرقيبا.
أحسنتم وجزاكم الله خيرا. السلام.
أنا.